Unajua wakati umejaribu kila kitu imeshindikana,
Lakini hujajaribu Mungu.
Si umejaribu mpaka Mungu, unaona
Umejaribu kuomba ukafast.
Umejaribu hata unafasi
Ngoja nikuulize, umejaribu kuomba ukafast?
Unafasi bana, unafasi hata bila kuomba, unafasi na cha lazima.
Jaribu, sema tu kweli, sema tu kweli bro, mbele ya Mungu. Ushaijaribu kufast ukiomba bro, kama like a month hivi, una consistency ya month.
Hebu fast wewe tuone kama kuna pesa.
Mimi nakuuliza wewe, sio umesema umejaribu kila kitu.
Siri ya kupata pesa ni uwe na sehemu ya kupata pesa na uwe hard working.
Ah, tulia wewe. Wewe shahari ushaanza kukimbilia huko tayari, ushaona?
Ah, huko siendi, Freemason siendi bana.
Hujajaribu huku.
Yaani hiyo ni kama nimefika mwisho, sababu ilikuwa ndio the last option.
Unafaa ujaribu zote kwanza ucheki. Lakini ukichapa ile on one side,
Hapo umejaribu mpaka Mungu unaona kama asikii, unaenda sasa huko kwa Freemason. Hao Freemason nao ndio hao washafilisika.
Mungu anasikia.
Saa hii sijui ni wapi sasa. Saa hii ni kukaa hivyo hivyo.
Yaani kurudia Mungu bana. Sema nini?
Inasemekana Mungu mpaka akutese na wewe hutaki kuteswa. Unajua Freemason ni kama shortcut ya good life.
Lakini ni shortcut noma. Unaona kibackfire kama hiyo.
Ime backfire vibaya. Wale watu wako kule sijui wanasemaje sasa. Unajua kutoka ni ngumu. Pale kunaitwa no exit.